Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Nisikilizeni kwa makini. Yaani mimi nimehangaika muda mrefu namtafuta mtoto wangu, kumbe nyie ndo mmemlaghai msichana wangu wa kazi, kaondoka hapa, kaondoka na mtoto wangu. Na ndo maana siku nilivyokutana na nyie nawaambia kwamba namtafuta mtoto haraka haraka, nipe namba yako ya simu, kumbe mlikuwa mnajua. Kwa hiyo nyie mmetengeneza issue na msichana wangu wa kazi, mchukue mtoto wangu muibe ili mpate hela eh.
Wewe tusikilize dada. Yaani katika hela dadangu hatuna masiara, tutakuja kukufumua hata kama upo kwako. Unaelewa vizuri? Tugee bana, tugee hela yetu.
Si tupe hela yetu.
Na mimi nakwambia
Hey, hey, hey. Muko chini ya ulinzi. Mmeingia kwenye 18. Mmerukaruka afande. Hawa ndio wezi wa mtoto. Kamata, peleka.
Afande, afande.
Hebu twende, shika huyo.
Mheshimiwa, subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Subirini kwanza tuwaambieni. Mimi na huyu rafiki yangu sio wezi. Kuna mwizi ambaye yeye anaitwa Mkojani, kaiba mtoto, alafu sisi sasa kwa wema wetu baada ya kusemekana huyu anamtafuta, tumemleta hapa. Na baada ya kutuambia mkimpata mniige milioni 2, sisi tumefanya kama vile wasalimia wema tu.
Wasamaria, sio wasalimia, wasamaria wema.
Wasamaria? Hivyo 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 hivyo.
Hatujitetei, ni kweli hivyo ndio ilivyokuwa. Hata dada yetu huyu anajua kila kitu kwamba yeye ndo alitupa huo mchongo. Kimpata mtoto unawapa milioni 2. Dada si ndio hivyo dada, tutetee dada, tutaumbuka sisi.
Tukupelekeni tu kwa huyo mhusika jamani.
Unaweza kunipeleka kwa huyo mtu?
Tunaweza. Kwa Mkojani?
Na tusipomkuta?
Yupo pale pale nyumbani yupo.
Tutamkuta.
Tunamkuta.
Afande, hebu tuongozana nao.
Mpaka mimi tena.
Naomba nimveshe mtoto wangu baby show, maana anatembezwa mtoto wangu anampigwa na jua kali. Naomba nikamveshe mtoto wangu baby show.
Tunakusubiri hapa nje.
Acha tumpige tu mtoto. Bwana mkubwa. Yule pale ndio mlengwa aliyemuiba mtoto. Sisi msitugee kesi jamani. Jela tunapajua sisi.
Kweli.
Tunaondoka wanene sijui wembamba tunarudi wanene tu.
Koma. Mmeenda mmetengeneza michongo michongo ili muje muendeleze ugaigai wenu. Nyie nimeiba mtoto, mna uhakika?
We mzee, hatuhitaji maelezo hapa. Hayo maelezo yote utaenda kuyatoa kituo cha polisi. Lakini we mzee, mbona unaonekana ni mstaarabu? Alafu unakuwa ni mwizi wa watoto.
Na huyo alompa mtoto ni nani? Huyo aliopewa mtoto ni nani?
Wewe ni mama yake wewe.
Mama yake wapi? Mama yake mimi namjua, mwembamba alivaa kijora. Mama yake mdogo mdogo.
Wewe sikiliza wewe. Sio mama yake yule aliyekukabidhi wewe, yule alikuwa beki tatu mfanyakazi wa ndani.
Hayo maelezo yote utaenda kuyatoa polisi. Kwanza pale kituoni tuna kesi kama 20 hivi za upotevu wa watoto. Hizo utakuwa unazifahamu.
Jamani.
Kamata.
Hiki ndo mlichokuwa mnakitafuta. Mwenyewe nimerudi nyumbani kwangu kwa hali na mali, chochote nitakachokipata niache maisha ugaigai. Mmeenda mmezua na kuzua, mmeunganisha nyaya na kuja na kamatwa tena napelekwa polisi. Nyie mnipendi mie nikae katika nyumba yangu ya urithi.
Afande, chukua twende.
Mie nasema hivi, mie nikirudi nisiwakute na wekea sumu.
Hii kesi mara mbili hiyo.
Kesi basi nimefuta, nimetengua kauli.
Aya.
Nimetengua kauli, nimetengua kauli.
Kumbe anaonekana muuaji.
Wataka kutuiba.
Jamani mnaona, mnaona, mnaona.
Nenda bwana.
Mnaona sasa msuli ulivyo.
Kwa heri ya kuonana baba mwenye nyumba utakoma.
Bye. Kwa heri baba na mama kuonana.
Afande.
Asante.
Mimi lengo na dhumuni langu lilikuwa ni kuja huko kituoni. Lakini nilivyokupigia simu ukaniambia upo karibu na mitaa yetu, ndio maana nikakwambia uweze kuja hapa nyumbani. Lakini kiukweli nimekaa nimefikiria. Yule baba nimekuja kugundua sio mtu mbaya kabisa. Kwa sababu angekuwa ni mtu mbaya asingeweza kukaa na mtoto wangu kipindi chote hicho kirefu. Siku mbili ameweza kukaa naye na hajamsumbua na hajamfanya chochote. Itakuwa yule hakuwa na nia mbaya yote na mtoto wangu. Maana angekuwa na nia mbaya angemfanya chochote kile. Sasa mimi nilichokuwa naomba umtoe. Kwa sababu kama aliweza kukaa na mtoto wangu siku zote hizo, yani inaonekana huyu mtu ana uwezo kabisa kukaa na mtoto wangu hapa nyumbani. Yani ananisumbua, analia. Hapa penyewe usikii kelele zake kwa sababu amelala. Lakini angekuwa macho hapa, yani usingeona nimetulia hivi, mtoto ananisumbua, ananisumbua. Kama unavyojua sisi wadada wa mjini, muda mwingi hatukai na watoto. Unakuta mtoto kamzoea sana msichana wa kazi. Na msichana wa kazi anavyoondoka ndo shida kama hizi zinavyotokea. Yaani kama mimi hapa sina raha, mtoto analia, ananisumbua. Ndio maana nakuomba umtoe yule ili aweze kuja kukaa na mtoto wangu.
Sawa, kwa sababu wewe ndio uliomshtaki yule, na wewe mwenyewe kwa maamuzi yako unataka kuifuta hii kesi.
Ndiyo.
Sio tatizo, lakini sisi kama maaskari tunaendelea na uchunguzi, na tutakapojiridhisha ya kwamba hajamuiba yule mtoto, halikabidhiwa na mfanyakazi wako, tutamwachia.
Afande, labda nikupe chochote kile ili yule mtoe haraka iwezekanavyo. Yaani atoke mapema yule, asiendelee kukaa huko mahabusu.
Unamaanisha unataka kunipa pesa? Hapana, wala usihofu. Sipo hapa kwa ajili ya kuchukua rushwa, ila tatizo lako nitalifanyia kazi, na tutakapogundua kama nilivyokueleza, tutamwachia.
Sawa, mimi nitashukuru sana.
Mambwende.
Naam.
Unajua kuna wakati nakaa mpaka naanza kummisi sasa baba mwenye nyumba.
Ndio.
Na kuna muda mwingine najaribu kujiuliza. Haya, tumefaidika na nini sasa? Tumekosa pesa, baba mwenye nyumba yuko ndani, yuko kaka mahabusu, maskini ya Mungu.
Kweli kabisa.
Alafu ukizingatia ni kwamba yule bwana mkubwa alikuwa ashasema kabisa, jamani mimi sitaki tena mambo ya ugaigai, nimepumzika, nishakuwa jamani nisameheni, na kweli tukamsamehe. Lakini leo hii tumefanya jambo la kipumbavu mpaka mtu anakaa ndani.
Sasa nikwambie kitu kimoja ujue. Kuna muda tunatakiwa tujue kwamba yule bwana analipwa na madhambi aliyotufanyia. Kashatudhulumu sana.
Lakini Mambwende katuomba samani, kasema jamani tusameane, mimi nimehama tena kwenye mambo hayo.
Chumvi, sikiliza basi, listen me to careful kwamba yani yule bwana piga au agaragaza, tumemsamehe sisi lakini Mungu hajamsamehe kwa madhambi aliyotufanyia. Katufanyia mangapi mabaya yule bwana?
Wewe una hakika gani kama ni mambo hayo unasema Mungu hajamsamehe? Una hakika gani wewe bwana?
Kwa hili sasa. Kwa hili lililotokea.
Kwa hiyo kama dhambi aliyofanya ndio maana leo kaja kamatwa kama mahabusu, si ndio?
Analipwa kwa madhambi aliyotufanyia sisi.
Kwa hiyo nakwambia malipo hapa hapa duniani.
Malipo ni duniani, unalipwa hapa hapa duniani. Kaja. Tutaweka wapi sura zetu?
Amerudi.
Usoma mbona haya bwana.
We wako umeumbwa na ndevu mzee. We wako umeumbwa na chunusi.
Kweli.
Sasa kifupi ni kwamba mmekutana na Mkojani mtu kazi. Mara hii mmepanda mtumbwi wa Kibwengo.
Ghafla bini.
Bin vu huu unawapeleka mpaka Mombasa.
Mombasa tena.
Hii tena huu mtumbwi wa popo bawa, Kibwengo ana ahueni ahueni anawashawasha taa alafu anapotea potea na yayuka yayuka. Huu ni wa popo bawa.
Lakini vipi kutoka hapo?
Is up to nyi. Mtatafuta pa kuishi.
Umeona?
Hii mtajua mtalala wapi?
Umesikia kauli aliyoongea? Tutajua wapi pa kuishi. Na ukiangalia tunadaiwa kodi zaidi ya miaka miwili, sijui mwaka, sijui miezi 8, sijui ngapi humo hatujalipa hela.
Milioni 2 imetuponza bwana.
Lakini ni kumwomba msamaha tu.
Tumuombe.
Ila ndo kumekucha. Hey! Kumekucha sasa.
Baba,
Faza, tutembee mpaka kule kwa magoti.
Acha kujitembeza wewe. Unaambia tuombe samani tupige magoti kama watoto wa shule bana, na sisi tumeona nini huko.
Sawa sawa sawa, tumuombe. Faza.
Tusamee baba yetu bana, tusamee nini shetani tu we.
Shetani ametupitia kikubwa tu baba.
Kakupitia peke yako, shetani kakupitia peke yako sasa hapa.
Basi haya katuingia si shetani. Sawa, tufanye hivyo baba. Yaani kwa kifupi sisi tunaomba makazi yaendelee kama kawaida. Ukitufukuza hapa tutalala wapi?
Wapi?
Tutalala sokoni, tutalala nani stendi, tutalala.
Au Kimboka, tutalala Kimboka sisi jamani.
Sasa Kimboka ni wanawake baba. Kimboka naenda wanawake.
Tusamee tu baba.
Niwasamehe. Mmekosea. Mmenilazamia jela. Mnanipeleka jela mara kwa mara.
Hiyo mbona kawaida tu.
Kawaida kwangu eh. Mnaona kule kuna mtu nimemisi, si ndio eh? Sasa anasemaje?
Anatusamehe. Huyu ana moyo safi.
Sasa kama tulivyomsamehe sisi tu.
Oya. Kidogo basi hapo nitie neno hapo. Oya washikaji. Hapa si tumebakia wenyewe tu watatu tunaombana msamaha kibaharia. Hakuna majirani. Sikilizeni sasa. Mimi niko tayari nataka niwasamehe. Lakini nataka sharti langu moja. Mtembee na magoti mwingie huko chumbani kwangu. Chap chap watu watawaona.
Tunaijua hiyo.
Tunaijua hiyo.
Kinyesi. Niende tena polisi eh?
Hapana, sisi
Kumbe maana unakuja kama una maneno ya maana alafu baadaye tunapeleka na polisi. Sema ni kituo gani niende mie polisi nishapazoea sasa.
tusifikie huko.
Kumbe
Kwanza samahani kwa yote yaliyotokea. Yaani kuna vitu kwenye maisha vinaweza vikatokea, lakini ndio mwanzo mzuri wa kufahamiana.
kufahamiana gani mambo ya kupeleka na polisi? Unaniambia kufahamiana? Unifahamu baada ya kunipeleka polisi?
Hapana, sio hivyo. Mimi haikuwa dhamira yangu kupeleka polisi. Lakini mimi kwa kipindi kile nilikuwa nimepotelewa na mtoto wangu. Ilibidi nifanye hivyo. Nadhani mimi ningepataje mtoto wangu? Lakini hata hivyo nimekaa, nimefikiria. Nimekuwa wewe ni mtu mwema sana. Umeweza kukaa na mwanangu siku zote, umekaa naye hajakusumbua. Mimi mwanangu nikikaa naye kule nyumbani analia, ananisumbua, hatulii. Lakini wewe umeweza kukaa naye kipindi kirefu na hajakusumbua kwa chochote. Mimi nimeona ni mtu mwema sana kwetu.
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi ninachokitaka na kuomba sana, wewe sasa hivi mwanangu yule ni anko wako. Mimi ninachokuomba tutoke hapa twende tukaishi wote kule nyumbani. Uwe ni moja ya familia yetu. Kweli
Kwako
kwangu ndio tena tukaishi wote.
yuko wapi mtoto kwanza?
Mtoto nimemwacha. Unajua mimi kutoka hapa mpaka kwangu sio mbali sana. Nimemwacha na jirani pale, nimemwomba akae naye.
Kwa hiyo uko kwako na kuwa naenda na kurudi au nakaa huko huko milele amina?
Sio kwenda na kurudi. Mimi ninachokitaka ukakae pale pale, yani ukae pale, sio kwenda na kurudi, yani ukae pale.
Na mumeo je?
Mimi sijaolewa. Mimi sijaolewa, naishi mimi na mtoto ndo naishi naye. Na kipindi kile nilikuwa naishi mimi na msichana wa kazi, lakini msichana wa kazi kashaondoka.
Namjua yule msichana kazi ndo alinisusia huyo mtoto akajifanya naenda chooni.
Binadamu wabaya hawa.
Yule ubaya kazidi alinitia jaka la roho. Mie nguo zenyewe sina.
Yaani
Kwa hiyo kama tunaondoka tuondoke tu, sina cha
tunaondoka, haina shida.
Sisi bwana baba ndo tunaondoka. Tunashukuru sana kwa shukrani yako ya punda ambayo tumeishi na wewe vizuri miaka kibao, lakini leo watufukuza kama mbwa, kama sio watoto wa binadamu sisi.
Hapo hapo cha kuongezea Faza bwana, sisi tunaondoka kama alivyosema ndugu yangu, ila utatukumbuka.
Utatukumbuka.
I swear to God.
Utatukumbuka. Haki ya Mungu.
Apia kwa Kiingereza ili ajutie zaidi.
I swear to God.
To God.
Mnaondoka mnaenda wapi?
Ni usimjibu kijeuri, anaweza akakusamea.
Tunapopajua sisi wenyewe.
Mimi hapa naelekea Rufiji kwa Nyangemba.
Na wewe?
Mimi naelekea Mheza, sehemu moja inaitwa Magira.
Asikilizeni nyie mbwa. Mimi kuna makazi mapya nimeyapata. Kama mnavyomuona huyu, mmemuona huyu, si mnamkumbuka? Si ndo huyu? Sasa mimi naenda kuishi nyumbani kwake, naenda kumlea Chituntu. Kwa hiyo hapa patakuwa hakuna mfanyakazi.
Umeona sasa?
Huyu dada.
Hawezi kutufukuza akisema
Si mnamkumbuka huyu?
Tunamkumbuka.
Tunamkumbuka, lakini ukisema kwamba unakwenda kumlea Chitundu na mama yake, yani maana yake huyo ni mpenzi wako. Kwa hiyo kumbe mmezaa nyinyi, alafu mnatuletea sisi ujinga. Mara oh, kaiba mtoto, mara sina kugawa milioni 2, mara kumbe nyinyi mnagombana gombana, leo mmeelewana, si ndio?
Kubali yaishi. Haya, kubali yaishi. Okay, mtaendelea kulinda hii nyumba, hamtakiwi kuondoka bwana. Watu na bahati zetu tunakuja mara chache alafu Tunaondoka, tuna go.
Dada, samani bwana nyumba. Mimi niko nasemaje dada yangu kwamba yani kama ikitokea vikazi vya kuosha osha vinepi, kusuuza nguo za mtoto, kuosha vyombo nini, we are here.
Mimi kwenda kununua bambino, labda kifano bambino hakuna, limeisha, naenda kununua bambino.
Oya.
Mimi ndo kazi yangu hiyo.
Maswali, twende bwana, twende mama Chituntu, twende.
Alafu huyu jamaa huyu sema nini? Tuingie tu ndani tukapumzike, haina shida.
Sasa hivi utabidi ukae huku, mimi nakaa nyumba kubwa.
Nikae chumba cha nani, cha Mkojani?
Kaa chumba chake sikatupa rusi.
Wewe ana tunguli kibao, kuna nuka tunguli ndani chumbani kwake, nikae nafanya nini?
Choma moto.
Acha ujinga wako.
Mpenzi, huyu unayemuona hapa ni kaka ambaye nimemleta hapa, atakuwa anamlea mtoto. Na sababu kubwa ya kumleta hapa, kipindi ambacho mtoto alipotea ameweza kukaa naye vizuri sana. Yaani zile siku alizokuwa anaishi naye ameishi naye vizuri, mtoto hakuwa anasumbua, lakini mtoto alipofika hapa akawa ananisumbua sana, analia usiku. Yaani mchana anashinda sina la, mtoto analia tu. Hivyo sasa nimemleta huyu ili aweze kumlea mtoto.
Huyu
Ndiyo.
baba hili.
Mpenzi wangu, sikia nikwambie kitu. Yaani huyu akikaa na mtoto, mtoto kamzoea kabisa, na mtoto akikaa naye halii hata kidogo, yaani mtoto anisumbui. Yaani kamzoea sana, ndio maana mimi nimemleta hapa nyumbani ili aweze kukaa na mtoto amlee.
Huyu. Yaani mimi nikitoka ni huyu ndo abaki na mtoto nyumbani. Na wewe pia uko naye nyumbani huyu.
Jamani mpenzi wangu.
Kaka yangu, kaka, mie nikwambie tu kitu kimoja kwamba mie nalea tu mwanao, wala sipo uko ulipo, na nimempenda mwanao na ananipenda na nikubali.
Sana.
Mi nimemtunga jina langu namuita Chituntu, nikimwambia Chituntu brrr, ajujujuju hiya buu, anafurahi mtoto wako, yani anacheka mpaka mafizi yote nayaona. Malaika anajua mimi ni mtu mwema, ndio maana amenipenda na amenitaka niungane na nyie kwenye familia yenu. Kwa hiyo mie kakangu, utoe wasiwasi tu, kuwa na amani, yani hakuna jambo lolote baya.
Kweli mpenzi wangu, yaani akikaa na mtoto anisumbui kabisa, mtoto alii.
Nani anaogopa zile ndevu au Ali anaogopa nini?
Hamna anachokiogopa. Kwani shida iko wapi baby? Si anamlea tu mtoto. Ili mtoto asinisumbue hapa nyumbani. Basi unielewe. Atakaa tu kwa ajili ya mtoto.
Okay. Nimeelewa.
Asante kakaangu.
Kaa, haina shida.
Haina shida.
Na karibu sana.
Sio nikuletee maji ya kunywa au kama kuna kitu chochote unaweza ukanituma. Yaani usiniogope. Sie tunaofanya kazi za ndani tukiwa na umri mkubwa, wafanya kazi tunaogopewa na wenye nyumba, lakini usiniogope. Niko tayari kwa chochote kile. Ukiwa unafanya kazi za ndani uwe tayari kwa chochote kwa bosi wako.
Bwana, habari za masiku kwanza.
Mambo yanaenda.
Bwana hatuonani, Ndugu yangu umeoa kimya kimya, hata kunialika harusi hujanialika. Bwana ndugu yangu wewe, mimi mke wangu ule pale nyumbani kajifungua, hata mtoto kuja kumuona basi hujaja. Yaani sijui kwa nini, kwani tunapotezana potezana hata sielewi ndugu yangu.
Kwanza ujue swala la kuja nyumbani kwako hilo haliwezi kuwa shida kwa sababu tumeshaonana. Nyumbani kwako mimi nitakuja muda wowote ule ambao wewe ukihitaji tuende tunakwenda. Lakini ukiangalia swala la mimi kuoa, ndugu yangu, lilikuwa ni jambo la haraka haraka kuliko maelekezo.
Hata kama lilikuwa la haraka kuliko maelekezo, mimi ni ndugu yako wa haraka kuliko hata maelekezo. Umeshindwa tu kwa huyo haraka na mimi nikaweka haraka ikawa haraka pale tukafanya mambo ya kiharaka haraka.
Sawa, kwenye hilo bwana, kwanza naomba tusamehe.
Hiyo ndo kauli ya kiume na ya kiungwana.
Sawa sawa.
Lakini jajia hilo pia. Bwana, mimi pale nyumbani kwangu kaja mtu. Yule mtu mimi simuelewi.
Na unamjua shemeji yako alivyokuwa mashallah. Muda mwingine mimi hata nikienda naye sehemu tu najiulizaga ni ule mzigo ndo wangu mie na umiliki mie, nimeuzalisha mie. Sasa kaja mtu pale ndugu yangu ana sharubu zimesimama kama yule samaki wa nani mbufu yule wa Ziwa Nyasa.
Yeah.
Wale mbufu wa Ziwa Nyasa si unawajua?
Nyumbani kwetu huko.
Bwana na masharubu kama yale. Kwanza masharubu yamekuja hivi, yani kama wale watu wa zamani wale wa kwenye ni Champlin wale. Simuelewi male macho yake afu alivyokaa kaa vile alivyo, yani simuelewi kabisa. Sasa naogopa kitu kimoja. Isije kama mimi naondoka huku nyuma kuna vitu vingine vinaendelea kwa sababu yule mtu kaletwa na mke wangu. Isije kama mke wangu kanichezea mchezo kwamba kujifanya eti kaleta mtu ndani asaidie kuhusu kulea mtoto, kumbe nimeleta mwanaume, kaleta mwanaume mwenzangu ndani mimi sijui.
Unajua ikifikia wakati kuna vitu kama hivi na unavichanganua mwenyewe unaviwaza na kuvitafakari, kwanza huo ndo wanaume. Yaani huo ndo wanaume pekee uliobaki. Lakini ukisema kuhusu kumjadili mtu ambaye simuoni, hiyo itakuwa ngumu. Ni vyema kama tukipata muda tuende, kwa sababu mimi elimu yangu ni kumsoma mtu.
Wewe si mwanajeshi?
Yeah, of course. Nikimuona mtu nikamtafakari, najua huyu ana nia gani, huyu ana lengo gani. Kwa nakuwa natambua yote. Kwa kimsingi kabisa ili tufanikiwe katika hili ni kwamba mimi nifike nyumbani nimuone. Nikishamuona ndo nitakupa picha halisi.
Twende.
Twende.
Twende sasa hivi.
Ugaigai,